Ilikuwa nije mapema zaidi, lakini tumepata ugeni wa waziri wetu wa maji Mheshimiwa Juma Aweso, na tuna jambo kubwa linaendelea Monduli kwenye chanzo kimoja kikubwa cha maji. Kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha tumepata hitilafu, lakini Daktari Samia Suluhu Hassan ametupa bilioni zaidi ya 20 na mkandarasi tumempata kuhakikisha kwamba maji yanayozalishwa hapa kwetu yanaenda mpaka kwa ndugu zetu wa Monduli. We majengo yenu ambao rangi zenu zimefifia, zimechoka, pakeni rangi. Lakini usikubali kutupa taka. Aidha iwe kwenye gari, aidha iwe kwenye nyumba yako, kisha uchafu huo unautunza na unachukuliwa kupelekwa sehemu maalum. Nilipokuwepo pale jana kwenye uwanja nilijisikia aibu. Watu wanajisaidia ovyo. Yaani pale wamebadilisha watu ovyo. Lakini nilipouliza katika mshangao wangu, nikaambiwa unashangaa hapa tu, nikaanza kutajiwa hata pale, hata pale, hata pale, hata pale. Kasema jamani, mbona mimi nilikuwa najua huku ndio kwa wajanja. Nilikuwa najua huku ndio kwa, hakuna mjanja anayekubali uchafu. Kwa hiyo niwaombe sana wana ARUSHA, natumia hadhara hii hapa Arumeru kutoa rai kwa wana ARUSHA wote ya kwamba swala la usafi si swala la serikali, ni swala la kila mtu. Swala la usafi si swala la umri, ni swala la kila mtu. Swala la usafi si la kabila, ni swala la kila mtu. Swala la usafi si la dini wala la chama cha siasa, ni swala la kila mtu. Usafi unatambulisha uelewa wako. Usafi unatambulisha jamii unaotoka. Usafi unakutambulisha utu wako. Ukiingia hata kwenye ofisi ya mtu tu, kama harufu inatoka, yule mtu mwenyewe anakupunguzia, kama ni maksimia zinashuka mpaka 20. Sasa itafika hatua tutaanza kukagua hata harufu ya midomo. We kama mchafu wa mdomo hivi unawezaje kweli kusafisha uwanja? Arumeru oye! Kama huwezi kupiga mswaki utasafisha uwanja? Kwa hiyo ukimwona mtu kidogo anakusalimia kwa harufu, mwambie hebu fanya mambo vizuri ili uwanja wako uwe msafi. Ataelewa tu namaanisha nini. Lakini waombe sana wana ARUSHA sana, swala la usafi liwe kipa, swala la mazingira iwe kipa. Tukiamua tunaweza kuifanya ARUSHA yote ikawa green. Mimi nimesoma Kilimanjaro pale. Pale ulikuwa ukipita pale, ukitupa hata karatasi ya Big G ya pipi unakamatwa. Kwa kweli tunatia aibu, na hii aibu lazima wote kwa sauti moja tuikatae. Jiji letu ni taswira ya taifa letu duniani. Wageni wa mataifa mengi wanakuja hapa ARUSHA. Tukiwa wachafu wanatangaza duniani ya kwamba Watanzania ni, tukiwa wasafi wanatangaza ya kwamba Tanzania ni wasafi. Niwaombe sana wana ARUSHA kwa unyenyekevu mkubwa. Sasa kila mmoja awe balozi wa mazingira na kuhakikisha tuna mazingira mazuri yaliyo safi na salama. Jana nilienda kukagua uwanja wetu pale. Tutafanya matengenezo kwa sababu tumepewa upendeleo mwingine mkubwa wa tarehe 1 mwezi wa 5 2024, maadhimisho ya wafanyakazi duniani kwa taifa letu yatafanyika hapa ARUSHA. Na mgeni rasmi atakuwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye atakuja kuongoza matembezi ya mshikamano na kusherehekea mafanikio makubwa yaliyofanywa na wafanyakazi wa kada zote ikiwemo private sector na public sector. ARUSHA ni mkoa namba 1 kwa Tanzania bara kwa kuchangia pesa za kigeni. Na kwa sababu hiyo yako mambo ambayo sisi tunapaswa kuyafanya ili tuendelee kubaki namba 1. Na hayo mambo tukiyafanya hatunufaiki tu kwa kupata pesa za kigeni, lakini pia inabadilisha hata uchumi wetu sisi moja moja. Nyinyi wote mlioko hapa wanachuo, mnategemea baada ya kumaliza masomo yenu mpate ajira. Haitakuwa na heshima yote kumaliza chuo alafu narudi nyumbani. Umetumia pesa ya mzazi wako, umetumia pesa ya serikali na umesomeshwa na Chama cha Mapinduzi. Ukirudi nyumbani hauna ajira, maana yake ni changamoto. Sasa ajira ziko za namna mbili. Kuna ajira inayotokana na serikali yenyewe moja kwa moja, lakini kuna ajira inayotokana na elimu yako na taaluma uliyoipata ya kujiajiri wewe mwenyewe. Mkoa wa ARUSHA tunataka uwe namba 1 kwa wananchi kuzalisha ajira wenyewe. Kama namba 1 ni utalii, maana yake lazima tuwe na namba 2 ya chanzo cha uchumi. Lazima madini tuyaone yakiwa sehemu ya chagizo kubwa, lakini twende twende twende, hatimaye tuwe na kada kama 5 mpaka 10 ambazo hizo zote zinamfanya mwananchi wa ARUSHA atembee kifua mbele, si tu kwa sababu kuna wageni wengi katika mkoa wake, bali mfuko wake umetuna pesa, ikiwa ni matokeo ya kazi nzuri inayofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Leo nimekuja kuungana na mama yangu kipenzi kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kusapoti serikali katika kutunza mazingira. Maelekezo ya Rais wetu Daktari Samia juu ya upandaji wa miti yako wazi na kila Mtanzania anajua. Lakini la pili, maelekezo ya makamu wa rais alipokuja hapa, nilikutana naye tarehe 11, akaniambia nataka ARUSHA muongoze kwa kupanda miti. Dr. Philip Mpango alisema hayo kwa sababu anajua hata hizi mvua zinazonyesha, baadhi ya maeneo mengine ambayo yanatupatia mmomonyoko wa udongo ni kutokana na watu kukata miti. Lakini hali ya hewa tulionayo hapa ARUSHA inachagizwa kwa kiwango kikubwa sana na miti mingi kuwepo. Kwa hiyo niwaombe wadau wote wa mazingira tujipange kuandaa kampeni maalum ya kumfanya kila mwana ARUSHA apande mti. Ifike hatua wewe kijana tukuulize, miti yako iko wapi? Kwa kuwa hii miti tunaotumia ni miti ya mababu zetu walipanda, sisi ya kwetu iko wapi? Kama kila mtu akipanda mti, si tu kwamba utaendeleza mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia utakuwa na ufahari wa kujua na wewe kuna jambo ulichangia. Hasa mtu kuku huwezi kufuga, ng'ombe huwezi kufuga, mbuzi hufugi, nyumbani hela huleti, hata kupanda mti na penyewe huwezi. Kwa ningeomba kutumia fursa hii kuwaomba wadau, tutajipanga kama mkoa na wakuu wangu wa wilaya, tutawatafuta wadau wa mazingira katika mkoa wetu wa ARUSHA na tutamwalika makamu wetu wa rais Dr. Philip Mpango tuje tuzindue kampeni kabambe ya upandaji miti, ili kila mwana ARUSHA aonyeshe mti wake, mti ambao utautunza, utaulinda, utahakikisha unaupa chakula kwa maana ya maji na mbolea, Siku moja na wewe ukae kwenye kivuli cha mti wako, na kama sio wewe basi watoto wako na wajukuu zako wanufaike, kama ambavyo sisi leo hali ya hewa hii yote nzuri pamoja na mapenzi makubwa ya Mungu, lakini babu zetu na bibi zetu walipanda miti na kuifanya Arusha kuwa tofauti na mikoa mingine.